Muda huu tukiwa hapa tunajiandaa na utoaji wa taarifa, lakini taarifa ninazozipokea ni kwamba katika hiyo ajali iliyohusisha magari mawili ya abiria Coaster na Ice, hakuna mtu ambaye amepoteza maisha. Kuna majeruhi 6 ambao wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya matibabu, na madereva wote wawili katika hayo magari wamekimbia. Askari wa usalama barabarani wanawasaka ili waweze kuwakamata. Taarifa kamili ya majina na namna ambavyo ajali hiyo imetokea tutawapatia katika taarifa yetu, kwa sababu hilo tukio limetokea sisi tukiwa hapa tunajiandaa.
Naitwa Constantine Faustini, naishi Mtwalani. Ni dereva, nilikuwa kwenye IST gari ya mbele ile. Na changamoto ya gari nadhani ni mwendokasi aliyokuwa nao mwenye Costa aliyekuwa anakuja nyuma yangu. Baada ya kuona shimo mimi nikapunguza mwendo, jamaa akawa amenigonga na akawa amejaribu kutanua. Kulikuwa kuna ice ikakuja upande wa pili, akawa ameigonga na yenyewe. Mimi kama mimi kwenye mwili wangu sijapata madhara, labda gari. Sasa gari imevunjika taa na kioo, inatakiwa inyoshwe. Kwa upande wa abiria nadhani gari hii ice ndogo iliyogongwa ndio itakuwa imepata changamoto na watu nadhani watakuwa wamejeruhiwa, ila kwenye hii Costa sidhani kama kuna changamoto kubwa sana.
Mimi kwa majina naitwa Bwana James Ernest. Mimi ni mfanyakazi katika eneo hili la matofali, nipo nafanya kazi hapa kwenye matofali. Tukio limetokea leo asubuhi, ni baina, ilikuwa ni magari matatu. Ni magari matatu, yaani gari moja ni gari dogo, ilikuwa ni ST, ilikuwa inaelekea mjini. Gari nyingine ilikuwa ni Costa, na yenyewe ilikuwa inaelekea mjini. Gari ya tatu ilikuwa ni Hiace ambayo yenyewe ilikuwa inatoka mjini inaelekea mjini. Sasa ila gari iliyosababisha ajali kabisa ilikuwa ni gari ndogo, kwa sababu gari ndogo imetokea maeneo ya Nyegezi, ikawa imefika eneo la tukio ambayo ajali imetokea, kulikuwa kama kuna shimo. Ilipofika katika ile maeneo ya shimo ikawa imepunguza mwendo. Ilivyopunguza mwendo, ile Costa iliyokuwa inatokea juu ikawa inataka itanue hivi. Unaona? Ilivyokuwa inataka kutanua, ice iliyokuwa inatokea huku ndio zikawa zimekutana, ndio zikawa zimesababisha na hiyo ajali.
Kwa majina naitwa ndugu Joseph Baru Ramadhani, ni mkazi wa Bohari, kata Butimba, wilaya ya Nyamagana. Naishi maeneo ambapo kumetokea hii ajali, lakini chanzo cha ajali hii ni hilo shimo ambalo linaonekana kwa hapo mbele ambalo walikuwa wanapita. Mmoja alikuwa anatokea Buhongwa na mwingine anatokea airport, wakakutania hapo, ndio chanzo cha ajali hiyo. Kwa maoni zaidi, tungeomba tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waimarishe ubora kutengeneza barabara katika kiwango kinachotakiwa ili kuhakikisha kwamba ajali kama hizi zinaepuka na watu usalama wao unaweza kuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo tungeliomba hivyo sisi kama wananchi wa maeneo haya kwamba chanzo cha ajali hiyo ni shimo kama wanavyoliona watu wanaopita pale. Walikuwa wana overtake lile shimo, bahati mbaya wakawa wamekutana uso kwa uso. Kwa hiyo tungeomba tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waoboreshe, watengeneze hilo barabara vizuri, wazibe yale mashimo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaosafiri kutoka ng'ambo kwenda ng'ambo basi wanaweza kufika kwa salama zaidi.
Kwa majina naitwa Emmanuel Gaston Sato, dereva wa kampuni la JFK. Lakini kwa maono yangu ninavyoona ajali hizi ndogo ndogo zinazotokea hapa, barabara hii kuu kutoka mjini kuelekea mpaka Buhongwa, mashimo ni mengi. Mfano Olympic pale, ingawaje wamezibaziba sasa hivi viraka kusaidia angalau. Unakuta barabara hii ina njia mbili na jamu inatokana na hii barabara, ufinyu wa barabara na mashimo yameongezeka. Unakuta mtu ana haraka sasa analikwepa lile shimo, unakuta mwingine mtu kaishafika tayari, ndipo inaposababisha nini? Ajali. Tulikuwa tunaiomba sana serikali itusaidie, maana kutoka Voili mjini ni mashimo tupu. Itusaidie kutengeneza barabara. Hivi vyote ni vyanzo vya barabara.